Dar es Salaam. Na nianze kwa kuangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza.
Kitu gani ambacho ungependa kusema sasa, kwa sababu tutakuwa tena na muda mrefu
Balozi asema macho ya dunia sasa ni kwa Magufuli.
Sisi jambo kubwa ambalo tunataka tuzungumze na wanamuziki, tunataka tuambie wanamuziki kwamba lazima tuungane.
Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa pili, na kuna picha inaonyesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet
Wanamuziki tuache tu, yani wanamuziki, serikali inapotaka kusaidia kubali kusaidiwa, tuache mambo ya siasa.
wakiombewa sala na maaskofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, Dar es Salaam jana. Sala hiyo iliongozwa na askofu mkuu
Wanamuziki tujikite katika kazi zetu za sanaa, tuache tumetumika, wacha.
wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Na habari nyingine, viwanda vingine 11 hatarini kupokonywa. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 4. Mwakyembe Dr. Salim Lusinde waisifu China. Moto wazuka bwenini na kuua wanafunzi 7. Ni habari kutoka huko nchini Kenya. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa kwanza, jaji aliyefuta uchaguzi Kenya paswa kichwa, Kenyatta amtisha lakini hang'oki. Aliwahi kumjibu kuwa yeye si mradi wa serikali. Ndivyo linaandika gazeti hili la Mtanzania. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 5. Majanga 11 ya Manji ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza, gwiji wa habari Muhingo hatunaye. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi, Mseko asema wakati wa kuyapinga matokeo urais sasa umefika. Uamuzi wa mahakama Kenya waibua hoja ya katiba mpya ya Tanzania. Mbinu mpya ya Chadema sababisha vigogo wake kuishia polisi mahakamani. Kwa undani habari ipo katika ukurasa wa 5, na pia kuna habari picha ambayo nimekusomea, imeandikwa pia na imewekwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo, ni kuhusiana na Rais John Magufuli akiwa na mkewe wakati waliposhiriki ibada katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa jijini Dar es Salaam. Gazeti la Mzalendo, wanachama 860 Chadema wahamia CCM, wahamiaji haramu 1333 watiwa pingu, DC mbunge wa fariki dunia, waziri mkuu atoa maagizo mazito, na JPM achangia fedha saruji kanisani. Ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa kwanza, na pia kuna habari picha inaonyesha waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango na balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida wakibadilishana hati za makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa barabara ya New Bagamoyo. Na tuangalie katika upande wa michezo, nina gazeti la Dimba, Okwi Juko kukodiwa ndege kuiwahi Azam FC, Yanga yaongeza dozi ya mazoezi mara tatu, Nsajigwa awahenyesha mastraika dakika 120. Gazeti la Spoti Leo upande na yenyewe pia mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, Msuva aipa Yanga mbinu ya ubingwa, Simba wacheza bonge la akili mechi ya Azam. Na tukamilishe na habari ambayo ipo pia katika gazeti hili la Spoti Leo, PSG sasa waingia matatani usajili Ulaya. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo ninahitimisha dondoo.